Ni Alhamisi ya Januari 2 mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV. Naamini sote kwa pamoja tumeupokea mwaka 2025 kwa salama na amani. Karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, Othman atia mguu urais Zanzibar. Ni endapo ACT Wazalendo itampitisha kupeperusha bendera yake. Amesema ataleta maendeleo, uadilifu, uwajibikaji, aibua tuhuma za ufisadi, Mwinyi ajiandaa kuzijibu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Viongozi wa dini tugange yajayo mwaka 2025. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. LISSU atoa masharti matano Chadema. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Benki Kuu yaonya mikopo ya nyoka kunyonyesha kobe. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Kitongoji kukosa huduma miaka 30. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Dr. Mpango liombeeni taifa, awataka viongozi wa dini waumini wafanye hivyo nchi iwe na amani hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Amesema maombi yatasaidia kupata viongozi wenye hofu ya Mungu, waadilifu, wanaojali haki za wananchi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Siri bei ya petroli diesel kushuka nchini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Rais Dr. Mwinyi afunguka ukuaji utalii wa maadili. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Uwekaji viwango vya riba wabadilishwa BOT. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. TRA yavunja rekodi makusanyo ya kodi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Yaliyotikisa mahakamani mwaka 2024. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wenye ulemavu 188 wachunguzwa moyo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. NMB yapongezwa kwa kuiunga mkono serikali. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, Rais Samia alivyong'ara duniani mwaka 2024, aimarisha uhusiano wa kimataifa, PhD za heshima zathibitisha uimara wake, mkutano wa G20 wamweka pazuri kimataifa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. TRA ya kusanya trilioni 8.7 robo ya pili ya mwaka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Kishindo cha polisi, madereva 64 wafutiwa leseni. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Hotuba ya Rais Samia yamvutia Festo Kiswaga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Bei ya petroli na diesel yaendelea kushuka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Mzalendo. Tukienda moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, uchaguzi mkuu mwaka 2025, watawala mahubiri, viongozi wa dini wakemea dharau na kiburi, Dr. Mpango ataka taifa kuombewa amani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. TRA yataja sababu 8 kuvunja rekodi ya makusanyo mwaka 2024. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. LISSU avichana vyama vya upinzani. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Wapongeza serikali uhakika wa matibabu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo.
Watano kujaza nafasi za ualimu waliopata ajali, aliyebaki kuhamishwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Jamvi la Habari, Dr. Samia amefanya makubwa mwaka 2024. Wadau wasifu utendaji kazi wake na kasi kubwa utekelezaji wa miradi nchi nzima. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Wananchi waukaribisha mwaka mpya huku bei za mafuta zikishuka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Naibu mwanasheria mkuu wa serikali ahani msiba wa Jaji Werema. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti la Jamvi la Habari ndio linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.